TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar.
Hujambo mtazamaji, ni furaha tena kukutana na wewe siku ya leo katika Al Haajar TV ikishirikiana na Faiz Jim Chuda. Tunakuletea kipindi ambacho unakipenda cha afya na mazoezi. Mtazamaji, mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Raphael, ambapo leo tutakuonyesha mazoezi tofauti tofauti tukituama hasa katika tumbo. Karibu mtazamaji. Na jinsi unavyoona, Coach Raphael alikuwa ananyoosha misuli ili aanze kutuonyesha mazoezi tofauti tofauti ya tumbo kwa kusimama. Leo mtazamaji, nataka kukupatia mazoezi mbadala ya yale tunafanya kama tumelala sakafuni ama tunatumia hiyo exercise mat. Nataka kuonyesha kwamba kuna jinsi nyingi ya kufanya mazoezi ya tumbo, si lazima ulale kwa mgongo ndio uyafanye. Tutakapoanza mtazamaji, na kusihi tuandamane na wewe, na wakati huo huo mtazamaji, haya mazoezi jinsi ninavyokueleza yafanye na yarudie mara kadhaa. Wakati wote subscribe Al Haajar TV na utaona mazoezi mengi yatakayokufaa kuhusu sehemu zote za mwili wetu. Zoezi tunaloanza nalo mtazamaji ni knee to elbow. Hili ni zoezi ambalo tunaweza kufanya kwa kulala kwa mgongo ama hata kama tumesimama, jinsi Coach Raphael anavyofanya hivi. Zoezi hili ni nzuri hasa katika kupunguza mafuta katika sehemu ya katikati ya tumbo. Vile vile kuna manufaa ingine ambayo ni flexibility. Hii kuzunguka inawezesha mtu kuwa na kiuno na mgongo, vile vile mabega ambayo inatembea kwa kiurahisi. Mara nyingi kumbuka, mwili kukosa kuwa na uwezo wa kujipinda huwa ni chanzo cha ajali nyingi. Yaani lack of flexibility causes a lot of accidents. Kwa hivyo zoezi hili ukitazama vizuri ni zoezi ambalo pia tunaweza tukasema linaingiza dance exercise. Anahesabu, si tu anafanya hivi hivyo, anahesabu na amefanya hesabu moja ama nambari moja kwa kulia na kushoto. Bado mazoezi ni mengi, tunaendelea na hili ambalo anajipinda na kunyooka. Hili ni zoezi ambalo ukitazama inafanana na basic crunches ambazo tunafanya tukilala chini. Zoezi hili ni nzuri hasa katika sehemu ya katikati ya tumbo vile, na ukienda lifanye kiutaratibu jinsi alivyofanya. Ukifanya haraka haraka utajiumiza mgongo na tumbo haitapata manufaa. Tazama jinsi alivyoshikilia mikono juu, ni kana kwamba yuavuta chini kitu. Zoezi nzuri sana mtazamaji, zoezi ambalo wakati wote itafanya tumbo yako ikauke na iwe na kuonekana vizuri. Coach Raphael anavyoendelea hivyo na kukumbusha kwamba kabla aanze hili zoezi alikuwa amefanya lile zoezi lenye nitaita zoezi la kimsingi, zoezi la cardio, zoezi ambalo ni lazima ufanye ndio mafuta ipungue vizuri kwa mwili, sehemu zote za mwili, si za tumbo tu, na vile vile zoezi ambalo linawezesha moyo wako kuwa na afya nzuri. Kumbuka, baada ya kila zoezi unatulia kwa muda kidogo, ndio baadaye uendelee. Hili zoezi nzuri sana, nasema knee up, zoezi ambalo nalitumia sana katika mazoezi ya aerobics. Ikiwa unatufuatilia mazoezi ya aerobics utaliona ni mara nyingi tunalitumia, na wakati wote wanakuambia ukiubeba mguu wako juu, iwe ni teke ama liwe goti laenda juu, ni zoezi la sehemu ya chini ya tumbo, lower tummy workout. Zoezi ambalo wakati wote ukilifanya, nyama za chini, mafuta ya chini katika tumbo yako inapungua. Kumbuka nilikwambia ukiwa na mafuta nyingi katika sehemu ya tumbo ya chini kuliko sehemu ya juu na katikati, ni ishara mbaya, ishara ya kwamba unaweza kupata shida ya mshtuko wa moyo kiurahisi. Lower tummy fat ni predisposing factor ya kuwa at high risk of heart attack. Kwa hivyo ni zoezi ambalo ni vizuri ufanye mara nyingi, na ukianza ya mazoezi mtazamaji, anza baada ya kufanya cardio na kunyosha misuli vizuri, ndio misuli isistuke. Naendelea vizuri Coach Raphael, nafurahia kabisa hiyo mwelekeo, si haraka haraka kwa pupa, bali ni kwa taratibu ili uhisi na usikie jinsi unavyofaa usikie. Faisi Gym Chuda, hili zoezi tunalifanya kila siku kama mara tatu kwa siku. Ukija hapa tutakuonyesha kiutaalamu, utafurahia. Na bali na haya mazoezi tunafanya, kuna vifaa tofauti tofauti za kisasa, walimu walioelimika ambao watakuonyesha jinsi ya kufanya haya mazoezi vema. Na kumbuka wakati wote, wakati una muda wako, tembelea tovuti yetu ya Al Haajar TV, utaona mazoezi ambayo yatakufaa. Uzuri ni kwamba si lazima uwe na mashini fulani, itakuonyesha mazoezi tofauti tofauti ambayo yatakuwezesha kuwa na afya nzuri. Kumbuka hakuna kitu cha maana duniani kuliko afya nzuri. Huwa nakukumbusha usisake pesa pekee, usisake mali pekee, pia saka afya nzuri. Ni muda kidogo tunahitaji, hatuhitaji siku yako yote, tunahitaji dakika kadhaa tu. Hizo dakika ukiwa nazo chini ya saa moja utafurahia. Zoezi ina manufaa mengi, inapunguza stress, vile vile inakuwezesha kuwa na confidence kwa sababu mwili huwa imetoa hizo chembe chembe ama uchafu mwenye kwa mwili kupitia kutoka kwa jasho. Nakumbuka nasisitiza, kabla uanze zoezi, kunywa maji na kunywa maji ya kutosha, kunywa ukiendelea na baada ya zoezi. Hili zoezi sasa ukiangalia imeongeza mwendo kidogo, si jinsi tulianza, kwa sababu mwili umeshika kasi sasa. Ya iko na sisi sasa umefika ile zone ambapo huwezi kuacha, unafurahia. Haya mazoezi mawili yalikuwa yanatuama, matatu kwa mradi, yalikuwa yanatuama sehemu ya katikati na chini mwa tumbo. Sasa tunaenda sehemu ya kando ya tumbo, obliques. Hili ni zoezi ambalo ni rahisi kulifanya, na ikiwa unahitaji unaweza ukashika uzani yote kwa mkono, inaweza ikawa ni chupa ya soda, umeweka mchanga, hasa hizi za plastic, ama unaweza kufanya bila uzani yote, lakini kuwa na uzani ni vizuri, na unaenda kiutaratibu jinsi anavyoenda. Kila mara tunachofanya kulia, tunarudia kushoto. Side bend, so hizi nzuri kabisa, lipendo wakati wote. Vile vile ninakuwezesha kunyooka vizuri, flexibility. Usiwe tu umesimama wima, uweze kuzunguka, uweze kuinama, hiyo si dalili ya afya nzuri. Ya wakati wa kuhesabu, ikiwa unafurahia kuhesabu kwa sauti ni vizuri, kwa sababu hiyo itakuwezesha pia kupata ile ari na motisha ya kufanya hilo zoezi. Wale ambao tulianza nao tunaendelea nao saa hizi, najua tukikosa mnatukosa, lakini tuandikie maoni yenu kwa tovuti yetu ili tujue mahali pa kurekebisha na mahali pa kuimarisha. Shukran. Bado mazoezi ni mengi ya tumbo. Kwa sasa nataka kuongeza zoezi lingine, zoezi ambalo ni kicking, ishara kwamba tumerudi katika sehemu ya chini ya tumbo. Unaona jinsi anavyorusha teke, ni kutaratibu, na sehemu za chini ya tumbo ndizo tunashikilia mguu. Kwa hivyo ni zoezi la chini ya tumbo moja kwa moja.
Tuendelee hivyo Coach Raphael. Kick. Hili ni teke la kutafuta afya nzuri, si teke la kumuumiza mwenzako. Na hili teke pia linashika sehemu tunaita glutes, sehemu za makalio pia zinafanyiwa zoezi, na jinsi anavyoenda anarusha juu kabisa. Kwa hivyo misuli zinahusika ni misuli za makalio, vile vile misuli za sehemu ya chini ya tumbo. Mtazamaji, wakati wote unaweza kufanya zoezi, hakuna wakati maalum, bora tu umetenga muda wako, umeamua ufanye zoezi wakati fulani. Na ni vizuri uwe na uwezo wa kufanya zoezi bila kutegemea ni saa ngapi ama wakati gani wa wiki. Fanya zoezi wakati wote ambapo una muda. Hasa hili zoezi mtazamaji, kwa unafanya na sisi, basi heko kwako, kwa sababu ni zoezi ambalo ni nzuri kabisa, hasa kwa upande wa kando ya tumbo na juu ya tumbo. Vile vile linashika sehemu ya kiuno, inaita flexibility. Kwa sasa najua unatoka kijasho, lakini hiyo ni ishara kwamba unaendelea na sisi vizuri. Hivyo hivyo Coach Raphael, kiutaratibu. Ule alianza na kaanza haraka haraka, anajua saizi amechoka, lakini ukienda sisi kiutaratibu umeingia katika ile zone ambapo unaweza kaendelea kwa muda mrefu pasi ya kuchoka. Twende hivyo hivyo, tuendelee. Kumbuka hesabu ni ile ile, hesabu ni ile ile tulianza nayo, upande wa kulia na upande wa kushoto. Ya, twende hivyo hivyo Coach Raphael. Naam, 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 naam. Shikilia hivyo. Kiutaratibu hivyo. Ya. Haya, tunaenda side bend. Enda chini jinsi unavyoweza, ikiweza kushika kando ya mguu yako ama kwa kisigino ni vizuri, lakini uko ni mbali, nataka wale ambao wako flexible kabisa. Kwa hivyo jinsi alivyofanya, jaribu ufikie hapo, utapata unanyoka kiurahisi na vile vile mafuta kando ya tumbo yako inapungua. Zoezi la cardio linataka uhesabu mara nyingi. Mtazamaji, usihesabu mara 10 uache, hesabu zaidi ya mara 20. Ukifika mara 30 kwa kila set ni vizuri, maana ni jinsi ya kuonyesha kwamba uko tayari kuchoma hiyo mafuta ambayo ni nyingi. Mtazamaji, side bend, zoezi nzuri kabisa hilo. Zoezi ambalo unaweza kufanya kila siku baada ya kuamka, na zoezi ambalo litakuwezesha wakati wote ule kuwa na uwezo wa kuegemea upande wote pasi ya kuchoka. Tuzidi hivyo hivyo mtazamaji, zidi kututazama, kwa sababu hii ndio jinsi ya kutafuta afya, uwe na utaratibu mzuri. Hivyo hivyo tuzidi kuendelea hivyo. Kwa sasa mtazamaji, najua umechoka, lakini kumbuka mawaidha ingine ni kwamba wakati wote pia zingatia lishe. Hapa tunavyofanya tunapunguza mafuta, lakini lishe lako pia lazima uzingatie, kwa sababu hakuna haja uchome mafuta hapa na baada ya hapo uende ukule chakula kina mafuta nyingi, chakula kina starch nyingi na uongeze hayo mafuta. Kumbuka starch, vyakula kama sima, viazi, mihogo, mchele aina yote iwe biriani, pilau, vinaongeza Starch kwa mwili, na hiyo starch baadaye hubadilishwa kuwa mafuta. Kwa hivyo ni vizuri tufanye zoezi vizuri na vile vile tuangalie lishe, kwa sababu ni kitu ambacho ni lazima tuzingatie. Mtazamaji, nimefurahia kuwa na wewe na Coach Raphael kwa kuletea kipindi ambacho tumekuwezesha kufanya mazoezi ya tumbo bila kutumia mat ama kulala chini. Hii ni Al Haajar TV tukishirikiana na Faiz Jim Chuda. Hadi wakati mwingine, Mola akipenda. Shukran.